Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba timu zinazoshiriki ligi kuu ya NBC Tanzania zinaendelea kumalizia michezo yao ya mwisho ili kuweza kutamatisha salama ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu huu wa 2021 2022. Miongoni mwa timu ambazo zinaelekea kwenda kufanya usajili mapema na zishaanza masuala hayo ni Simba Sports Club na Yanga Sports Club, timu ambazo zinajiandaa na michuano ya kimataifa, yaani hususan upande wa kombe la klabu bingwa. Na mwezi huu ni mwezi ambao mwishoni kabisa itakuwa ni muda rasmi wa kutumwa kwa majina ya wachezaji watakaoshiriki michuano ya kimataifa kwa msimu mpya wa 2022 2023. Nadhani ni taarifa ambayo tayari tushakujuza na inafahamika kwamba timu ya Simba na Yanga ni timu ambazo zitafanya usajili mapema kabisa ili ziweze kujiandaa mapema na maandalizi ya michuano hiyo ili ziweze kufanya vizuri kabisa, zikiwa ndio timu pekee ambayo hadi sasa zimejihakikishia kufanya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Nyingine zinasubiria msimu umalizike, lakini kwa pointi walizonazo Simba na Yanga tayari wao washajihakikishia kushiriki michuano hiyo ya kimataifa. Taarifa nilizozipata ni kuhusiana na mchezaji aliyekuwa upande wa Simba Sports Club na juzi ameagwa rasmi katika timu ya Simba, Rally Bwalya ya Mzambia huyo. Wanamuita Lefty Magician Futa, Lefty Magician Futa, mzee wa soft touches. Mchezaji huyu alikuwa upande wa Simba, ametumikia Simba takriban misimu miwili, lakini Simba Sports Club wamemalizana naye, yani wameachana naye moja kwa moja, mkataba wake umemalizika, ameagwa. Na tulishuhudia mchezo kati ya Simba na KMC ambapo Simba walipata ushindi wa magoli 4-1. Ulikuwa ni mchezo rasmi wa kumwaga Rally Bwalya kuto kuitumikia tena Simba. Lakini taarifa zilizokuja, tukikumbuka taarifa ya mwanzo kabisa, Simba Sports Club wakati wanaamua kuagana na Rally Bwalya walisema kwamba Rally Bwalya atauzwa, lakini taarifa kuhusiana na wapi anauzwa na mambo mengine kadha wa kadha watayaweka wazi. Ndipo watu wakajiuliza kwa nini singetangazwa moja kwa moja siku ya kuagwa kwamba anaenda timu gani na mmemuuza kwa kiwango gani, ili mashabiki wajue kwamba Rally Bwalya ameuzwa, ndio ameuzwa sehemu fulani na kwa gharama fulani, kwa timu imenufaika kwa namna moja au nyingine. Maana alikuwa ni bado ni mchezaji anayetegemewa kwa sababu ya uwezo alionao, lakini pia na mchango aliokuwa nao kwa timu ya Simba. Kwa hiyo ni jambo ambalo mashabiki wengi wakawa wanajiuliza, lakini stori za kwamba Rally Bwalya anasajiliwa South Africa, kuna watu wamekuja kukanusha kwamba Rally Bwalya haendi Afrika ya Kusini wala haendi kokote. Na siku ya juzi na jana nadhani tulikujuza taarifa ambazo inadaiwa zile za ndani kabisa kwamba Rally Bwalya huenda akageukia upande wa pili, upande wa Yanga. Sasa taarifa nyingine ambazo nimezipata ni kwamba Rally Bwalya anaenda kuwa mchezaji wa Yanga na anasajiliwa Yanga na ashasajiliwa Yanga na amesaini mkataba wa miaka miwili utakaomfanya abakie Yanga hadi mwaka 2022. Hadi mwaka 2024. Taarifa iko hivi kutoka kwa Fabrizio Wabuza ambaye anaandaa taarifa za michezo zenye ukweli na uhakika. Anasema hivi, ni swala la muda tu. Ameposti picha ya Bwalya akiwa na jezi ya Yanga na chini ameweka caption nyingine, anasema hivi: klabu ya Yanga Sports Club imemalizana na kiungo Mzambia Rally Bwalya toka wiki mbili nyuma. Bwalya siku ya juzi aliwaaga Simba rasmi. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba zinaelezwa kuwa wameweza kumuuza kiungo huyo kunako klabu ya Amazulu ya kule nchini Afrika ya Kusini. Habari hizo hazina ukweli wowote. Mwamba amemwaga saini wiki mbili zilizopita ndani ya timu ya wananchi na ataenda kucheza sambamba na Burkina Faso Aziz Ki. Rally Bwalya mkataba wake na Simba Sports Club umetamatika msimu huu. Je, kipi Simba Sports Club waweze kumuuza mchezaji huyo ambaye amemaliza mkataba? Swali la kujiuliza hilo, kwamba Simba wao wanadai kwamba wamemuuza Rally Bwalya, mchezaji amemaliza mkataba, utamuuzaje? Ndio swali la kujiuliza. Mkataba wake na Simba na Bwalya umeisha. Je, Simba watawezaje kumuuza mchezaji aliyemaliza mkataba? Ndipo zikaja taarifa hakuna cha kuuzwa wala nini na wala haendi South Africa, ila Rally Bwalya ameshasajiliwa na ameshasaini mkataba wa miaka miwili ndani ya Yanga. Kilichosubiriwa ni kuona Yanga Sports Club wanamtambulisha Rally Bwalya. Ndio taarifa za kuaminika ambazo nimezipata, na mimi kama Bongo One Media tunajaribu kujuza taarifa mapema kabisa ili uendelee kuhabarika na kufurahia kile ambacho kinaendelea katika soka la Tanzania, tetesi na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa taarifa hizi na nyinginezo, Usiache kusubscribe, lakini pia tupia maoni yako kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.